Mujibu wa vyombo vingi vya habari ikiwemo chombo cha habari L'Equipe kutoka Ufaransa, Bleacher Report Football kutoka nchini Marekani, Canal Plus Sport Afrique kutoka nchini Ufaransa na vingine vyombo vingi vya habari viliripoti kuwa mshambuliaji wa Bayern Munich lakini pia nahodha wa timu ya taifa ya Senegal Sadio Mane yupo katika hatihati kubwa ya kuikosa michuano ya kombe la dunia nchini Qatar. Hii inakuja kutokana na majeraha aliyoyapata Jumanne hii kwenye mchezo wa klabu ya Bayern anayoitumikia kwa sasa dhidi ya Werder Bremen huko katika ligi kuu ya Ujerumani. Hali hiyo inatokea huku zikiwa zimebaki siku 11 kabla ya kuanza kwa michuano ya kombe la dunia Novemba 20 mwaka huu wa 2022. Waafrika wengi ikiwemo wapenzi wa soka duniani hawakufurahishwa na taarifa hii, huku wakionyesha kutoa maoni yao yakiwa na uchungu mno kwenye mitandao hiyo, na wengi wakiwa wanamwombea kwa Mungu apone haraka ili aweze kuitumikia timu yake ya taifa. Ikumbuke kuwa Sadio Mane ameonyesha mchango mkubwa katika timu yake ya taifa, ambapo aliweza kuisaidia kuchukua ubingwa wa kombe la Afrika yani CAN, na kuweza kufunga pia penati ya mwisho ambayo ndio ilikuwa tiketi ya kuwabeba kwenye michuano ya kombe la dunia mwaka 2022 kwa kuiondoa Misri kwenye mikwaju ya penati. Hivyo basi Mane anaingia kwenye orodha ya wachezaji ambao wamekosa kushiriki kombe la dunia, na wachezaji hao ni hao wafuatao: Paul Pogba kutoka Ufaransa, James Reece kutoka Uingereza, N'Golo Kante kutoka Ufaransa, Chris Richards kutoka Marekani, Jesus Corona kutoka Mexico na hali kadhalika. Niwakumbushe tu ya kwamba michuano hiyo ya kombe la dunia itaanza Novemba 20 mwaka huu wa 2022 huko Qatar. Kwa mengi zaidi endelea kufuatilia kurasa zetu za Facebook, Instagram pamoja na YouTube ili upate habari nyingi kuhusiana na habari zote zinazo trend kinoma noma kwenye mitandao yote ya kijamii. Mimi naitwa Idrisa Bey.